Kijiji cha Mkwajuni mkoa wa Kaskazini wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la uchangiaji damu salama lililofanyika katika skuli ya Mkwajuni wilaya ya Kaskazini A Unguja. Yameelezwa hayo na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Ayubu Mohamed Mahamudi wakati akizindua bonanza hilo lililoanza na ufanyaji wa mazoezi ya viungo yaliyoanzia njia ya matemo ya zamani hadi kufikia skuli ya Mkwajuni, na kuwataka wananchi waliofika hapo kuweza kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine wakati inapotokea dharura, pamoja na kuweza kuikwamua Zanzibar katika hali ya ukosefu wa damu salama.
Kazi hii ya kuchangia damu ni kazi ya kujitolea na ni kazi ambayo inategemea zaidi ubinadamu wa mtu. Kazi hii haina malipo. Damu Salama oye! Wanafunzi oye! Kazi ya Damu Salama ina ugumu wake kwa sababu hakuna mahala ambapo kuna kiwanda cha kutengeneza damu duniani. Hadi leo mataifa yote yamekuwa yakitumia utaratibu tunaotumia sisi Zanzibar kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata damu kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Na ni lazima damu tuweze kuipata kutoka kwenye mwili wa binadamu. Ndio maana tukasema kuwa tuendelee na utaratibu wa mabonanza ambayo yatakuwa yanatoa hamasa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuchangisha damu hatimaye iweze kutumika kwa wanadamu wenzetu. Ndugu zangu wana Kaskazini, tulipewa maagizo mbalimbali na viongozi wetu wa kitaifa. Ninakumbuka siku ya tarehe mosi mwezi Januari mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alituagiza wakuu wa mikoa sote wa Zanzibar kwamba tuhakikishe tunahamasisha wananchi wetu kufanya mazoezi. Hivyo na sisi katika mkoa wa Kaskazini Unguja tumeona siku ya leo moja ya jambo ambalo tungelilihamasisha ni mazoezi. Damu salama ni moja ya jambo muhimu sana, na kwa bahati mbaya sana katika benki zetu za damu, kwa maana ya kule katika makao makuu ya benki, hata katika eneo letu la kituo cha kuchangia damu kiliyoko hapa Kivunge, kuna upungufu mkubwa wa damu salama. Na upungufu huu unatokana na nini? Chimbuko lake ni mambo mawili. Jambo la kwanza, tumeanza kuacha utamaduni wa kuchangia damu kwa hiari bila ya kuitwa na mikusanyiko ya aina hii. Kwa hiyo jambo hilo limepelekea sasa kwenye akiba yetu kuwa hakuna akiba ya damu.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha damu salama Profesa Magarawa amesema mkoa wa Kaskazini umekuwa mkoa wa mwisho katika uchangiaji wa damu, hivyo ni vyema wananchi kuitumia fursa iliyotolewa ili kuepukana na gharama za kwenda mbali na wao.
Ni aibu sana mgonjwa anachukuliwa kwa ambulensi Kivunge, aiti anapelekwa Mnazi Mmoja, anakwenda kuwekewa damu chupa moja. Si leo, si jana, si juzi, hilo zoezi linafanyika Kivunge. Mgonjwa anatiwa kwenye ambulensi, analetwa mjini, anafuata tu damu chupa moja group O. Gharama, muda na matatizo ya njiani hujui itakuwaje. Lakini kama damu ile ipo pale Kivunge, maanake ni kwamba hayo yote hayawezi kujitokeza. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Kaskazini, hasa Kaskazini A. Kaskazini B kidogo inakuwa mbali kuja huku, lakini wale ambao wako maeneo haya nawaomba, nachukua fursa hii kuwaomba hichi kituo tukitumieni ipasavyo. Haiwezekani tukataka chupa 25 kwa wiki, lakini nyinyi mnaleta chupa mbili. Haiwezekani.
Akitoa neno la shukrani, mkuu wa wilaya ya Kaskazini amewahamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi hilo ili kuwasaidia wanaohitaji damu, na zoezi hilo litakuwa endelevu ili kuona mkoa huo unaongoza kwa uchangiaji wa damu salama.
Tumetumia fursa hii kuwahamasisha wananchi wote wa Kaskazini kuja kuchangia damu.
Kwani uchangiaji wa damu ni muhimu sana kwa maisha yetu sisi sote ambao tuko hapa. Leo tunawachangia wale ambao wanahitaji leo, lakini kesho tutachangiwa na sisi ambao hatujui hatima yetu ikoje. Kwa hiyo uchangiaji wa damu ni jambo la muhimu sana, na tunaomba watu wote mjitokeze kwa wingi tuchangie damu ili tuwanusuru maisha ya watu ambao wanahitaji damu hii.
Nao miongoni mwa waliofika na kuweza kuchangia damu wamesema.
Mimi ni mara ya kwanza, kusema kweli, mimi ni mara ya kwanza, lakini ni swala zuri kwa sababu nimeshajihishwa na nikasajihika mpaka nikafika, nikatoka mjini nikafika hapa, ujue nimesajihika na nimefurahi kuchangia damu kwa mara ya kwanza. Ushauri wangu na washauri kwamba waje wachangie damu.
Mpaka sasa hivi ni mara yangu ya tatu kuchangia damu, na vile vile napenda kuambia kina mama, kina baba, vijana wote washiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu, kwa sababu napata kuokoa maisha ya wazazi hospitali, kwa kina mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo nawahamasisha au nawapa mwamko mkubwa. Kama mimi kijana mwanamke, na wao wasiwe na wasiwasi, waje wachangie, maanake hamna tatizo lolote wala hamna madhara yoyote, na wasiogope kuchangia damu. Maana kila mmoja na ono wake katika kuchangia damu. Hali yangu kiafya kama mimi naona nipo vizuri, hamna tatizo lolote ambalo linalojitokeza.
Mheshimiwa Ayoubu kwa kuongozana na wakuu wa wilaya hiyo nao hawakuwa nyuma katika zoezi la uchangiaji wa damu, na jumla ya chupa 400 za damu salama zimekusanywa katika bonanza hilo. Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.